Kila kitu. Nimempa pesa zote. Nimedanganya mimi, nimedanganya.
Nakuuliza wewe umekuwa takataka? Umekuwa takataka wewe? Eh? Amenichoma, wewe umekuwa takataka, wewe mjinga eh? Wewe mpuuzi, si ndio?
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
E bana, kwa wewe ambaye unatamani kumiliki akaunti ya YouTube ya kulipwa na hujui uanzie wapi, ama wewe ambaye tayari una akaunti yako ya YouTube unahitaji kupata views pamoja na subscribers, fanya kuchukua namba yangu hapo chini ni cheki, then tuweke mchongo sawa bin sawia. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Bana, sikupandisha matukio kwa siku kadhaa kutokana na lile jambo langu la mwisho ambalo nilikuwa nimeifanya ile challenge ile ya ugomvi ugomvi. Kuna mambo kidogo yalikuwa yameenda tofauti, lakini alhamdulillah tumeshaweka sawa na mibaruzo inaendelea kama kawaida. Kushoto kwangu niko na mdada hapa, na tuliweza kuwasiliana kipindi kifupi kidogo cha nyuma hapo, na aliweza kunipatia kazi. Alhamdulillah mimi nimeweza kuifanya kazi yake, na leo ndo tunaenda kufanya conclusion ya hiyo kazi. So kitu ambacho kilimfanya yeye aweze kunitafuta mimi, kwa sababu yupo hapa, nitamwacha aelezee kidogo kwa ufupi kwamba ni sababu gani ambayo ilimfanya anitafute, umeona, and then ndo tujue kitu gani ambacho kimetufanya leo tumekutana hapa ili tuweze kumalizia jambo letu. Dada yangu, vipi, uko poa?
Yeah, niko poa kiasi.
Karibu sana, lakini pia pole na safari.
Asante.
Pole sana dadangu, jamani, amesafiri, ametoka mkoa wa Mbeya mpaka Dar es Salaam, na alipofika tu amefika kwa mamake mdogo hapa, ndo amenipigia simu, Zompa, nimefika, na mimi ndo nimekuja niweze kuonana naye. Dadangu, karibu sana. So tupe story kwa ufupi, jambo lako lilipoanzia ilikuwaje kuwaje na mpaka sasa hivi nini ambacho kinaweza kuendelea.
Yaani natamani nielezee kwa urefu zaidi lakini Nakera sana.
Okay, eleza kidogo hivyo, ya eleza vile ambavyo wewe utaweza.
Okay. Yani nasikitika kuelezea kwa kweli.
Pole sana.
Anyways, mimi nina boyfriend wangu.
Ndio.
Tunapendana sana. Na ni muda mrefu tuko kwa relationship.
Ndio.
Yes. Then kwenye kipindi chetu cha mahusiano sijai kuona dalili yoyote kwamba labda tunaweza kuachana, kwa sababu tulikuwa tuna mipango mingi kwamba mimi nikimaliza chuo, yes, tuoane, kwa sababu mimi bado niko nasoma. Alafu yeye anafanya biashara ya ana special hire ya gari.
Yeah, ndio.
Yes. Kwa hiyo ni hivyo. By the way, katika kuishi kwetu na mipango yetu, kwa sababu yeye anafanya biashara alafu mimi niko chuo, nikamwambia mimi sitaweza kufanya biashara. Then akaniambia basi anaomba pesa ya mtaji kwa sababu kuna biashara ambayo tutaka kufanya pamoja. Yes. Akaniambia pesa mtaji huo unagharimu jumla ya milioni 8.
Ndio.
Yeah, mimi bila hiana, yeah, kwa sababu ninampenda, ninampenda sana. So nikapiga simu nyumbani nikadanganya. Nikadanganya nyumbani kwa sababu najua namna ya kumwingia mzazi. Nikadanganya. Baada ya siku kadhaa kweli baba akawa amenitumia ile pesa. Yes, alivyonitumia mimi moja kwa moja sikugusa kiasi, yani chochote. Kiasi chochote sikugusa. Nikamfuadia tu yeye nikampatia. Yes. Akanishukuru lakini akaniambia kwamba biashara tutafanya afu atanitafuta, atanirudia kwa kuniambia maendeleo ya biashara. Nikamwambia it's okay kwa sababu ninamwamini. Yes, hamna shida. Basi hivyo kama wiki kadhaa mbele nikawa naona kama kimya yani. Najaribu kumtafuta nimuulize kwamba biashara inaendaje, simu yangu hapokei.
Ndio.
Akipokea ananiambia yuko busy. Saa nyingine haipatikani, saa nyingine inatumika, yani vitu kama hivyo. Nimejaribu sana kadha wa kadha, lakini wapi. Sasa tumeenda mwezi mmoja tena hivyo hivyo, nikaona kama hali si ya kawaida. Baadaye nilivyompata akaniambia baby sorry, nilikuwa nina matatizo sijui, yani hivyo biashara imeenda kushoto, mara sijui imefanyaje, lakini mama yangu ni mgonjwa. Nikamwambia okay, mama mgonjwa, si unajua tena ile unampenda mtu, mama mkwe tena. Akaniambia mama mgonjwa, kwa hiyo nikachukua ile kiasi nikampeleka mama hospitali.
Ndio.
Nikamwambia it's okay, lakini kwa nini haukuniambia? Akaniambia hamna, nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo nikamwambia it's fine, sio shida. Akaniambia kwa hiyo nimechukua milioni 2.5, yani nimempeleka mama hospitali ili matibabu. Nikamwambia okay, it's fine. Akaniambia sasa babe, sorry, lakini tena kunahitajika tena kama kiasi hicho ili kuna bills nilipe, Arudishie afu na bills nyingine.
Arudishie pale, ndio.
Nikasita, lakini kwa sababu unajua yani it's like upendo yani una drive kwenye moyo wangu.
Nakuelewa sana.
Yes. Kwa hiyo nikasema it's okay, si noma. Hivyo tena nikajaribu kutafuta namna kwa wazazi. Unajua nafokewa, nauliza, yani saa nyingine nakuwa sina hata majibu, ila anyways nikapata hiyo pesa, nikamtumia pesa yote.
Ndio.
Yes. Nimemtumia pesa yote, akaniambia hivi, baby, nitakurudia.
Ndio.
Umeelewa? Basi ile nitakurudia, akakata mawasiliano. Yaani siku zimepita kama 3, nampigia simu hapatikani, piga simu hapatikani.
Baada ya kuchukua hela sasa kwa mara ya pili.
Yes, nampigia simu hapa, yani hapatikani. Hivyo baadaye sijui ni kama alistuka nini, akanitumia tu ujumbe wa message kwamba mimi sijui nimesafirisha, mama yangu amefariki, nimesafirisha msiba kwenda Arusha. Hivyo yani nikamwambia lakini yani kwa nini haunipi taarifa? Ananiambia mimi nimeshachanganyikiwa, sinajua tena matatizo yamekuwa mengi, sijui mara nadaiwa kodi, mara kitu gani, yani mambo analetea vimbwanga vimbwanga. And the reason it makes sense, yani it has a logic kwamba kweli, yani ukiangalia anakupa sababu ambazo ni nini, ni ukweli, lakini ndio hivyo. Basi akaniambia hivi, baada ya wiki tukishamalizana na nini nitakurudia. Nikamwambia sawa. Hivyo wiki moja ikaisha, yani hivyo tu, nikampiga sana simu, sijaweza kumpata.
Ndio.
Basi kwa nilichofanya nikamtafuta mtu wake wa karibu ambaye yani ni kama alikuwa mtu wetu wa karibu, alikuwa anajua mahusiano yetu.
Ndio.
Yes, alikuwa anajua mahusiano yetu and most ni kama alikuwa driver wetu. Yes, na alikuwa rafiki yetu sana. Kwa hiyo kama hivi labda tunaenda labda party, tunaenda vacation, tunaenda wapi, yeye ndo alikuwa mtu ambaye anatuchukua nyumbani, anatupeleka na hivi hivi. Yes, labda mimi nikitaka hivyo, yani ni mtoto wa karibu na anamjua sana. Ni kama ndugu yake wa karibu sana. Kwa hiyo nikamtafuta. Nilivyomtafuta nikamwambia ndugu yako Beni yuko wapi? Maana hivyo ameniambia amepeleka msiba wapi Arusha. Akaniambia, hey, yani kwanza akashtuka. Nikajua kumbe kuna kitu hakiko sawa. Nikamwambia kwa nini unastuka? Kuna namna alitaka kumtetea, lakini nikamwambia no, just tell me the truth. Niambie ukweli, mi nitakuelewa, unajua mi ni binadamu. Basi hivyo akaniambia, unaniambia yuko Arusha? Amna, mbona mwanangu yuko hapa hapa, yani Beni yuko pale pale kwenye ile kituo chake pale pale Kibo, anapopakigi zile special haya, sengine anapeleka watu Moshi, anarudi hivyo. Basi yani ni Yes.
Misunderstandings zimekuwa nyingi yani. Da. Aha.
So nikawa sina cha kufanya, nikawa sina cha kusema. Yani unaelewa hiyo hali, unajua nimedanganya nyumbani, yani nimechukua kama maisha yangu yote. Yani I think kama ningechukua ile pesa nikafanya mambo yangu mwenyewe, inawezekana ningekuwa mbali, lakini nimeambulia nini? Maumivu. It's okay. Baadaye akaniambia kwamba lakini yuko hapa Daila anaishi na mwanamke.
Anaishi na mwanamke.
Yes.
Oh.
Kwa hiyo yeah, ni kitu ambacho kimeniumiza, kimenistua na yani it heartbroken me kwa kweli. That's why nikaamua nikutafute kwa sababu naonaga kwamba watu wengi wanakutafuta, unawakutanisha na watu sofa. Nikasema wacha na mimi nijue kama ni ukweli. By the way, na yani hivyo tu nione mwanamke anayeishi naye. Yes, nione nikutane naye, lakini pia nimwambie kwamba mimi I give her, no, I give him everything. Kitu ambacho anamiliki sasa hivi, kama anafanya biashara, I don't know anafanya nini, kama anaendelea pia na ile biashara yake ama na nyingine ambayo tulikuwa tumepanga kuanzisha. Yes, I have to tell her kwamba mimi nimempa huyo Ben everything he have now. Yes.
Da.
Yeah, kwa hiyo I hope unaweza kunisaidia.
Bwana, pole sana. Pole sana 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 kwa mtihani ambao wewe umeweza kukutana nao, na wewe sio wa kwanza. Kitu kama hiki huwa kinajirudia rudia kwa watu wengi sana, kwa sababu juzi kati tu hapa kuna mdada alinitafuta, tukio lake alijapishana sana na la kwako, yani nilikuwa niko mbioni kulishughulikia tukio lake, yani alijapishana sana na la kwako, unaweza kusema kama tukio limejirudia yani. Umeona? Sasa nilitamani dada yangu hapa aelezee kwa sababu mimi alishakuwa amenipa story kwa ufupi, lakini nitamani pia nyinyi ambao mnatutazama muweze kuelewa ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye aweze kunitafuta. So alivyonitafuta mimi alinieleza kama alivyoeleza hapa na alinipa kazi. Akaniambia Zompa, mimi nimeambiwa mchizi wangu yupo hapo Dar. So akanipa location ya mshikaji hapo Kibo, ndo sehemu ambayo mshikaji huwa anapaki. Umeona, pia akanipa namba za simu za mshikaji ambaye ni mtu wao wa karibu, ambaye alikuwa ni driver wao, ili mimi niweze kukutana nao. Pia akanipa picha za mshikaji. So mshikaji tuliweza kumshikisha chochote kitu mkononi. Ya, mimi nilimshikisha mshikaji kiasi cha pesa kidogo, nikamwomba mchizi anipe ukweli wa jamaa. Ya, kiukweli mshikaji japokuwa alikuwa mzito mzito kwenye kutoa maelezo, lakini aliweza kufunguka. Akaniambia bwana Zompa, iko 1 2 3 4 5. Mimi kama nisaidie kitu kimoja, nielekeze tu wapi ambapo mshikaji anaishi bas. So mshikaji aliweza kunipeleka mpaka katika hiyo nyumba, akanielekeza bwana, anakaa kwenye nyumba ile pale, ukigonga mlango fulani pale ndipo anapokaa. Swala la kusema kwamba ana mwanamke ama hana, ni mshikaji wake ameniambia, lakini mimi kwa sababu bado sikufika kwenye ile nyumba, sikuprove kuhusu hicho kitu, so sijajua kama pale anaishi na mwanamke kweli ama vipi. Lakini ya kazi yangu ya kwanza ndio hiyo ya kujua mshikaji wapi ambapo anaishi, shansoma, kwa sababu alipokuwa anakaa mwanzoni alimwambia bibi kwamba amehama. Umeona? Kwa mshikaji hakuwa na, yani dadangu hapa hakuwa anaelewa mshikaji amehamia sehemu gani. Umeona bwana? So kwa sasa hivi hapa mimi napajua na nilimpa dadangu jibu juzi kati, ngao bwana anapokaa mshikaji wako nimeshapajua. Akaniambia basi Zompa nitakuja twende mpaka hapo. Na kitu ambacho aliniambia yeye anachokihitaji sio kugombana, sio nini, sio kama anataka arudishiwe pesa zake, no. Ila anahitaji tu ajue, na akamuuliza mshikaji kwa nini aliweza kumdanganya. Umeona? Kwa sababu amekuja mimi nitatoka naye hapa, nitampeleka sehemu husika. Sasa leo kwa sababu yeye mwenyewe yupo, ndo nitatoka mimi na yeye mpaka pale, alafu tukagonge mlango tukaprove, je, anaishi na mwanamke mshikaji ama anaishi peke yake. So hicho ndo kitu ambacho tuko nacho. Dadangu, pole sana, pole sana, pole sana. Pole sana kwa kitu ambacho kimekukuta. Ni mtihani kwa kweli.
Naona unanichelewesha na have to go. Yani we have to go nikamuone tu, yani nikamuone kwa sababu yani inauma, inakera, inaumiza, lakini no way out. Pesa zangu ameshachukua. Siwezi kumwambia anipe, ninaamini hata kuwa nazo. Sijui lakini naamini hata kuwa nazo, ila anyways.
Basi mimi niombe utulivu wako na ustaarabu wako ambao umekuja nao kutokea huko ulipotoka. Hata tukifika pale tuwe wastaarabu, maana tutakuwa tumeenda katika eneo la watu, so tuzungumze taratibu. Mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa bin sawia kabisa. So shusha jazba, relax, twende mpaka pale tukajaribu kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea, au vipi? Basi poa jamani, so tutachukua usafiri kutoka hapa kwa muda huu kuelekea mpaka hiyo sehemu and then tujue ni kitu gani ambacho kinajiri. Fresh tu, haina shida. Sasa hapo dadangu ngoja nikuachie mic. Nimwambia atushushie hapa kwa sababu nyumba yenyewe ni hii hapa. Umeona hii? Hii ndio nyumba yenyewe. So tutaingia getini pale. Tutaingia getini pale, tutaenda kwa via. Sasa nafikiri tutaingia wote, lakini mimi nitakuacha pale kwa nyumba, mimi nitatangulia kumgongea nione yupo. Maana sija akatoka direct akakuona hivi faka akakimbia. Si unajua? Kwa nyumba ni hiyo hapo. Mimi naomba tu taratibu yani. Twende kwa usikivu hali ya juu yani isitokee shari. Passport wenzetu.
Tangulia, tangulia. Tangulia, chungulia kabisa kule kama yupo. Njoo, njoo dada. Saizi hapa. Njoo. Sasa hapa Keni. Wasikia? Wasikia? Njoo. Njoo, njoo. Keni, Keni rudi hivi. Mimi nataka mimi ndo nitangulie. Ushanielewa? Nataka mimi ndo nitangulie kwenda kule. Nataka mimi ndo nitangulie kwenda kule. Huyu dada nimwache hapa basi. Eh? Nisubirie basi afu nitakushtua. Sasa sikia wewe jifiche huko sijakaona kama una shoot. Oya, kwaje mwanangu? Kama kawa.
Fresh.
Unyama mwanangu.
Unyama vipi?
Ah, fresh mwanangu bwana sana. Sijajua wewe pia unaishi humu ndani.
Mimi mwenyeji, wewe sema shida ya shida gani?
Ah, kuna mshikaji mimi namuulizia dereva gari, nielekezwa nakaa hapa la private, sio kuna changamoto yetu. Nimeelekezwa kuna mshikaji dereva na anakaa humu ndani. Eh bwana, kama umemaliza kuangalia part 1, basi part 2 iko tayari. Cha kufanya, shuka hapo chini, kuna channel nimeitaja hapo inaitwa Fadhila Media. Tayari nimeshaipandisha part 2. So shuka hapo chini, check Fadhila Media, iangalie part 2, ama andika Fadhila Media utaipata part 2.